Karibu.
Utalalika leo mzee wangu. Utalalika koti kubwa hilo.
Kwani bana ifa jamani, ndugu zangu, kwani ni nini? Ni ligi au Azam Federation au nini? Si bonanza tu.
Walikuja serious, wametoka mbali wale vijana, mabingwa kule Uganda. Mabingwa wale kule Uganda.
Kawaida tu Yanga mwenye bingwa.
Eh?
Yanga mwenye bingwa.
Bingwa. Amezidiwa na bingwa. Amezidiwa na bingwa Uganda.
Afu unajua nikwambia kitu kimoja. Unajua katika mchezo kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Ndio maana leo ametukaba sisi. Hii leo ni acha, tuiache. Ina maana kwamba wametutengeza attention fulani ambayo hata msimu ambao tunaendelea nao kwamba wachezaji wetu wataangalia kwamba nimekosea wapi, nimebugi wapi. Kwa hiyo ina maana mpaka leo kwamba wachezaji wanajua iko information gani. Kwa hiyo tusiweke kusema wale kafunga fulani bingwa na ule bingwa, hii ni jambo la kawaida tu.
Kwa hiyo mechi ya leo mlikuwa mnaitumia kama vile bonanza kwenu.
Bonanza kutambulisha. Sasa unajua wewe kwa nini sinatambulisha wachezaji wangu mimi?
Wale kuja serious wale. Eh?
Kwani wale walijua finali? Hao walijua kwamba wale wanakuja kucheza na wanakuja wanacheza kwamba kuchukua kombe au kuna nini?
Wanasema mbwa mkali kwao.
Nimesemaje? Kwani wao walijua kwamba hapa wanakuja kuchukua kombe au walijua kwamba ni bonanza?
Walijua kuja kucheza na bingwa wa Tanzania.
Na wao nani?
Mabingwa Uganda.
Kwa hiyo tumekutana
Mabingwa kwa mabingwa wamepoteza nyumbani.
hapo, sikiza mwandishi. Sisi wote ni mabingwa. Sisi wote tumepwaya. Yule amenizidi kete na mimi nitaangalia formation yangu iko vipi. Ina maana pale amenifunza kuna kitu fulani ambao nijiandae kwa msimu na ninapoendelea nao. Kwa hiyo siwezi kumpa 100%. 100% nitazipata kwangu mimi, sababu unaponifunga mimi nitajua baadaye, je, nijipange vipi na formation iende vipi.
Mbona katika siku yenu ya mwananchi huwaga mpate matokeo mazuri ya ushindi? Kitu gani ambacho kinawachagiza mnapoteza?
Kwa mechi iliyopita ile tulifungwa.
Mara nyingi. Yeah.
Mbona wale walifungwaga na jamaa?
Eh?
Mbona wale majamaa nao walifungwaga?
Yaani nyie ndo imekuwa kama kawaida, desturi yenu kupoteza.
Mbona majamaa walifungwaga?
Desturi yenu kupoteza.
Kawaida tu, ndio maana nikasemaje, mbona majamaa walifungwaga au umesahau?
Mechi inayofuata baada ya tamasha la Simba mnakutana Simba na Yanga. Unamwambia nini mtani wako? Unamwambia nini mtani wako?
Nimuombe nini?
Unamwambia nini mtani wako unapokutana naye katika makao ya hisani?
Hivi wewe nikuulize swali mtu mwandishi. Hivi katika mechi ya leo ndio tayari yani kila kitu kiko sawa?
Unakaa kama umemaliza kabisa. Unakaa kama umemaliza.
Sio kweli. Nimemaliza kutokana kwa nikuulize swali moja. Yaani kwanza nimejiandaa, niko vizuri na nimemaliza process zote kutokana na uhaba wa kikosi ambacho nilichokuwa nacho cha msimu huu 2022 2023. Kwamba Simba anapokutana mimi tarehe 13 mwezi wa 8 Afemasafa Mang'ata lazima nimfunge sita ya goli 5 kuelekea mbele, kwa sababu kutokana Yanga iko vizuri. Asangalie mchezo huu wa leo tuliocheza leo, akajua kwamba tayari kwamba ameridhisha yeye kwamba morali iko vizuri. Hiyo hapana, sahau kabisa.
Bado mna imani ligi ikimalizika mtakuwa mmetoa vikombe vyote kama msimu uliomalizika?
Sasa nauliza swali, sio kombe hili baada ya kombe ambayo NBC Azam Federation kesho tarehe 13 tutacheza Ngao ya Jamii, sawa, na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwamba Yanga tunapoendelea kwamba sisi ndo mabingwa wa msimu ujao wa klabu bingwa barani Afrika. Kikosi tunacho, nia tunayo, kila kitu tunayo, sababu na tunayo ya kila kitu.